Naam, nakupata vizuri sana. Niko huku upande wa Nakuru na naona kwamba wanafunzi wanatupiwa zile ambavyo ni chupa za tear gas, na ni kwa sababu ule mchezo ambao walikuwa waucheze hawataki, serikali haitaki hiyo mchezo upate kuendelea. Naam.
Na labda hizi habari umezitoa wapi kwamba serikali haitaki huo mchezo uendelee? Umezitoa wapi hizo habari, Janet?
Nilipata kuziona kwenye mitandao.
Aha. Mtandao upi haswa na ukaaminije kwamba mtandao unasema ukweli serikali haitaki mchezo uendelee?
Nilipata kwenye Tuko.
Oh, Tuko.
Tuko News, naam.
Unaiamini sana. Unaona vijana wetu wa kizazi kipya. Confirm, reconfirm, deconfirm. Haya, zuia hapo hapo. Asante sana. Kaa mbali na umesema ni chupa za
tear gas.
Kaa mbali na chupa za
machozi.
Haya, na kabla hapo mwenzetu umesema Michael Juma alikuwa ametuandalia habari hii kuhusiana na sokomoko hili linalojiri.
Michael Juma.
Tueleze Juma, nini kinafanyika kwa sasa?
Naam, nakupata vyema Asali ukiwa upande wa studio na mimi ikiwa huko ni katika hapa Nakuru ambapo kuna tamasha za shule ya upili ya Butere Girls ambapo wamefika pale wamefika pale kufanya mchezo wao wa The Echoes of War ama Mwagwi, samani si Mwigwi, Mwangwi wa vita, Mwangwi wa vita ambao ni mchezo ambao umeandikwa na Cleophas Malala, na wameweza kusema kwamba huu mchezo wataweza kufanya kwa sababu wameweza kuona kwamba si vyema ama si kwa usalama. Wameweza kusema kwamba pia watofanya ikiwa kwamba ambaye ni director ambao ni mkubwa ama mwandishi wa huu mchezo atakuwa karibu. Naam.
Aha. Asante bwana. Nimekupata. Japo kulikuwa na matatizo kidogo ya simu, lakini nimekupata vizuri. Endelea hapo hapo, nitakuja kwako baadaye.
Sawa.
Jina?
David Nyongesa.
David Nyongesa ametuandalia taarifa hii, ambaye yupo sasa shule ya upili ya Butere, manake wanafunzi wa Butere wameregeshwa nyumbani kwa ulinzi mkali na maafisa wa polisi. Tueleze wamepokelewaje, nini kinaendelea, na kama ulipata nafasi ya kuzungumza na Cleophas Malala, maana umeniambia umezungumza naye.
Naam, Hassan Mwana Wali, nakupata vyema sana nikiwa hapa kwenye shule ya upili ya wasichana ya Butere Girls. Hapa nimeweza kuzungumza na wasichana pale ambao wameweza kurudi hapa nyumbani, na wamesema kwamba kuna watu wengi sana wameweza kutoa hisia zao, na wamesema kwamba hawajafurahishwa na kile ambacho kilifanyika pale kwenye ukumbi pale mjini Nakuru. Na wengi wameweza kukashifu sana pale ambapo polisi waliweza kuwatupia vitoza machozi na kuwatawanyisha waliokuwa wamekuja kutazama, na pia kuwazuia wanafunzi kuweza kuonyesha talanta zao katika mchezo huo wa Echoes of War. Na hapa nimeweza kuzungumza na wazazi ama wananchi ama ambao walikuwa wamehudhuria, na wameweza kutoa maoni yao mbalimbali. Wameweza kusema kwamba wamekashifu ama wameichukulia vibaya sana tukio ambalo lilitokea pale mjini Nakuru. Naam.
Aya, nitarudi kwako baadaye. Hebu sasa tumsikilize Cleophas Malala, mwandishi wa mchezo, anasemaje? Manake Ainea Nabwera ambaye pia ni ripota wetu akiwa Makunga ameweza kuzungumza na Cleophas Malala. Tumsikilize Malala.
Mimi niliandika huo mchezo. Niliandika huo mchezo nikijua kwamba hiyo ni kitu ambacho inasaidia wanafunzi. Kwani tumefika mahali ambapo serikali pia inapiga watu ambao wanatengeneza michezo. Hakuna ubaya. Have not seen any bad thing here. And we are not going to agree. We are not going to be it's called, I don't know what I can do. Sasa unataka kunishika sababu mimi nimeandika mchezo bana. Unataka kunishika sababu nimeandika mchezo. Over 100, over 50 police officers here. Huh? We cannot be intimidated. Hatuwezi. Kwani tumefika, wacha mchezo bana. Wacha mchezo bana. Hatuwezi fika mahali unataka kunishika na maafisa 50 wa polisi kwamba mimi nimeandika mchezo. Mimi nimefanya hii kazi kabla niingie kwa siasa. Hatuwezi endelea hivyo.
Na Ainea na Nabwera, naambiwa ukiwa hapo Makunga pia umeweza kuzungumza na mbunge wa Mumias PK Salasya, anasemaje kuhusiana na tukio lote ile?
Baba, sasa hii mambo yenye imeendelea pale Nakuru hapo. Mambo yenye imeendelea pale Nakuru sijafurahi. Sasa kwa nini wanapiga hawa watoto wetu tear gas? Bana tear gas kwa nini? Hiyo ni mchezo tu.
Ni mtu ambaye mimi na support talanta. Na sasa wakupanga wala tia gas sababu gani hiyo? Wanapiga watoto tia gas kwa nini? Na mimi sitakubali. Vile vile mimi walinipiga kule Nyayo Stadium na Super Tram ya pusa kwa masikio, masikio kafanya ndi. Tena watarudia kupiga watoto. Sababu sasa hii mchezo nyinyi sasa nyinyi mnaendelea kupiga watoto, mkipiga watoto mpara. Kumpara ni shina.
Sawa, sawa, Inea, unaweza ukamweka pembeni mheshimiwa, tutamsikiliza baadaye. Naona amepandwa na mihemko, anaweza hata kukupiga na hiyo microphone.
Anaweza nipiga kofi hapo.
Ay, inafurahisha, inapendeza. Na Tomkins, Sakwa na nyie mliofika.
Naam.
Sasa tuwape nafasi na wao wasikilizaji. Wao waripoti kiduchu. Umewasikia? Ainea amekuja vizuri.
Umeona? Yaani kwa Kiingereza he has come well.
Radio 47, halo.
Ubunifu wa hali ya juu.
0793047047.
Radio 47.
Mwenzetu nani na uko wapi, na tueleze nini kinachofanyika Nakuru?
Naam, Celestine nikiwa katika eneo la Kiserian.
Endelea Celestine.
Vizuri Hassan mwana wa Ali nikiwa katika